Harmonize bana anataka kuendelea kukuza jeshi lake la Konde Gang. Yes. Hii ni mara baada ya kutangaza kuwa yuko tayari kwa ajili ya kuwasign wasanii wengine wawili pale Konde Gang, huku akishangaa hatua au mafanikio ya wasanii wengine ambao wametoka kwenye mikono yake, kwa maana ya mikono ya Konde Gang. Anasema hata yeye kuna kipindi aliamini kwamba wakitoka pale wanaenda kufanikiwa, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Anasema alitumia busara akawapa baraka zote pindi wanapotoka, lakini anashangaa kuona mafanikio yao yanasuasua. Lakini anamsifu Ibraah, anasema uvumilivu, anasema busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu ambavyo vinamfanya Chinga awe hapa leo. So anasema kwa mwaka huu wasanii wengine wawili wanaenda kusainiwa Konde Gang. Who knows? She knows. He knows. Watakuwa wa kike, watakuwa wa kiume au wa kike na wa kiume. You better ask yourself. Guess what? Ibraah ndo ametoa ushauri huu. Labda mshikaji kachoka kuwa mwenyewe pale. Anataka watu wa kutaniana nao. Maana huwezi ukamtania bosi tena. Kuna namna fulani unatakiwa umtanie mtu ambaye uko naye karibu. Karibu bana, hii ni E Trending here Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Always niko hapa kukupa stories za burudani, and of course niko na ndugu zangu wanaitwa Mtash Motors. Hawa wanapatikana Kachube Road, Makumbusho. Wanauza magari mazuri sana. Pita kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Mtashi_Motors, lakini pia una nafasi nzuri na kubwa ya kuwasiliana nao kupitia simu namba 0717 712 221. Ndugu zangu hao wanaitwa Mtash Motors, always niko nao hapa kwa ajili ya kukupa story mbalimbali za burudani. So yeah, nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize. Yeye bana kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa anafanya kama tunaitaga nini? Oh my God, come, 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 come. What do we call it? Tunaita promotion, right? Yeah. Alikuwa anafanya promotion, akapost kipande cha wimbo wa Ibraah Dharau ambao amemshirikisha yeye, and then akaandika "Chinga is back." Ameandika "his back", like mgongo wake, lakini anamaanisha kwamba Chinga amerudi, yani Chinga is back. Akamtagi Ibraah, akamtagi na video vixen ambaye alikuwa kwenye sini ya Ibraah ambaye ni Nelly Kamwelu, and then akaandika "Nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na kuwaaminisha watafanikiwa zaidi, hata anasema watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo, ndio maana kwa moyo mkunjufu nilizibariki safari zao, na cha kusikitisha imekuwa sivyo ndivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vinamfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother, ushauri wako na ufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwa support wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya. Two members Konde Gang huu mwaka 2024." So ameweka clown ya king pamoja na crown ya queen. So ni msanii wa kike na wa kiume ya. Afu akaandika "Mtagi msanii unayemwona mkali ila hajapata nafasi", akaweka emoji ya kushukuru. So hapa Harmonize anawataja Country Boy, Angela, Kili pamoja na Chidi kuwa ni wasanii ambao walishauriwa na watu wengine kwamba watoke pale Konde Gang kwa sababu huko wanakoenda watakuwa na mafanikio zaidi ya pale. Nimeona watu wengi sana wanatagi wasanii ambao wanawaamini. Kuna huyu hapa amemtagi, sasa huyu ndo ameua, amemtagi Aslay. Kuna wengine wanatagi wasanii wa nyumbani kwao huko, kwa sababu wengi naona sijawahi wasikia hata. Naona tu wametagiwa. Mmoja kamtagi Founder, msanii wa Babu Tale huyu. Wapo wengi. I like the way watu wanachangamkia fursa. Wanawatagi watu wa nyumbani kwao huko. Safi. We have to support each other. Haiwezi kuwa tu ghafla binivu, lakini it have to be done. Yeah? It have to. So support your homie. Kuna huyu anaitwa okay.
Wengine wana kuna mtu kamtagi platform. That's bad. You have management. Come on guys, put some respect yo. Watagi watu ambao unaona anakosa support kabisa jamani. Aslay platform. Kuna mtu nimeona kamtagi Kayumba. Oh no guys. Don't do that. Don't do that. Don't do that. So yeah, nimeona watu wanatagiana. Napenda kuona watu wana support watu wa nyumbani kwao bana. Hata kama sio wa nyumbani kwao, washikaji zao. Lakini pia inanifikirisha kuona ni muda gani ambao Harmonize ataamua sasa Watanzania wanatakiwa kusikiliza vipaji vipya. Wanatakiwa kupata freshman kwenye masikio yao. Imekuwa ni Harmonize na Chinga tu, Harmonize na yani Konde Boy na Chinga Boy, Konde Boy, Chinga Boy. Wengine wako wapi? Konde Gang pale imekuwa kama ni ya watu wawili peke yake, wengine wako wapi? So we trying to figure out ni nani ambaye atapata nafasi. And big shout to wasanii wa Bongo Flava bana, kuna namna ambayo wanafanya ni kubwa sana. Sijui kama ilianza kwa kuigana au ilianza kwa sababu watu wana moyo wa kusaidia, lakini I like the way msanii akipata nafasi anaanzisha record label na yeye anasaidia wengine. We can see it from Ali Kiba and his label Kings Music. We can see it from Diamond Platnumz and Wasafi Classic Baby, WCB. And we can see this from who? Who else? Rayvanny, yeah. Rayvanny, he have Next Level Music. Na ana msanii pale, ya? Si msanii wake ni Mac Voice. Kwani ana msanii mwingine? I don't have that details. Lakini najua Mac Voice ni msanii wake pale. Panaitwaje pale tumesema Next Level Music. And here we go with Nandy and the African Princess label. Ana Yami pale. So ni kubwa sana. Bado Marioo na yeye ana Bad Nation. Hivi inaitwa Bad Nation ya? Sasa zamani ningesema ana Chino, but I don't know ana nani. Lakini na yeye ana label. So I like that culture ambayo msanii akifika nafasi fulani anaona ni wasawa kusaidia wengine pia. Sijui kama wanasaidiaga kwa moyo ambao wanao au ni trend ya business, so na wao wanaenda na hiyo trend ya business, but I like what we are doing. We support each other no matter what. Sijui hiyo inspiration imetoka wapi, lakini it's good. Trust me, it's good. Guess what? Wasanii wengine wawili wapya chini ya Konde Gang mwaka huu 2024. Unahisi atakuwa ni nani? Unatamani hawe ni nani? Just tell me, drop your comment and drop it now. Yes, anaweza kawa sio msanii ambaye labda huko nje labda tunamuona kama ni msanii ambaye yani hatujawahi kumuona. Mbona wakina Country Boy walienda pale, wakina Chili. Anaitwa Chidi na Kili. Angela ndo alitoka from nowhere pamoja na Ibraah, lakini others we know where they came from. Yeah? Oh yes. Drop your comment and drop it now. Bye bye.